Book of Matthew,
Mathayo 6 mstari wa 19.
Matthew 6.
Yes.
Tunasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 19.
Mstari wa
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wivi huvunja na kuiba. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno letu la leo tutajifunza kujiwekea hazina mbinguni.
Our word for today will be putting your treasures in heaven.
Maana ukijiwekea hazina mbinguni
For when you lay your treasures in heaven,
utakuwa umefanya vema.
you will have done a good thing.
Hazina ya hapa chini ya jua
The treasures here on earth, we know them.
inaliwa na nzige na nondo, inakuliwa na wezi,
They are moths and rust, and they are destroyed by thieves.
lakini hazina ya mbinguni
But the treasures of heaven
inachungwa mahali pema.
are taken care of in a good place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mwanadamu jinsi anachunga hazina hapa chini ya jua.
We see how men prepare their treasures on earth.
Hapa chini ya jua mwanadamu anachunga hazina.
On earth, men guards their treasures.
Unaweza ukatafuta mali yako,
You can have your wealth,
unachunga hazina sababu itakusaidia kesho,
and you treasure it because it will help you tomorrow.
maana una akili nzuri.
Amen.
Asiyekuwa na akili nzuri hawezi kuchunga hazina.
The one who doesn't have a good mindset will not keep a saving.
Unachunga hazina sababu unajua watoto wako kesho itawasaidia.
You keep a saving because you know it will help your children tomorrow.
Hauwezi ukapate pesa unakula zote siku moja,
You can't get money if you spend it all in one day.
utaonekana huna busara.
You'll be seen as someone who's not wise.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mwanadamu anapaswa kuwa na hazina.
Every human being must have a savings.
Uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe na hazina.
Whether a Christian or pagan, you must have a saving.
Hazina ya hapa chini ya jua.
The treasure here on earth.
Maana unaweza ukaenda kazini unasema ya kwamba mimi nitafanya kazi
For you can go to work saying, I will work
kisha wiki nitapokea pesa.
and I'll receive money after a couple of weeks.
Ukifika pale kwenye mlango wanasema eti kazi inaisha.
When they go at the door and they say there's no more job,
Ikiwa huna hazina hivyo utafanya namna gani?
if you have no savings, what will you do?
Utaonekana machoni pa watu hauna busara.
You'll be seen as a foolish person.
Unaweza ukawe ya kwamba umepanda shamba lako,
You might plant your garden and you harvest
unavuna, unakula chakula chote, unakula chakula chote,
and you spend all the food,
au kuchunga hazina.
not keeping any treasures.
Wakati mvua itakuja, wenzako watakuwa wakichukua chakula mahali ambapo wameweka, wanapigia watoto wanakula.
When the rain comes, others will take food and cook for their food, for their children.
Lakini wewe hukuchunga hazina,
But because you didn't save it for later,
hata watoto wako wataangamia na njaa.
your children will perish out of hunger.
Inamaanisha hauna akili.
It means you had no savings.
Mtu anachunga hazina,
One who lays themselves a treasure,
hakuna anaweka matangazo ya kwamba mimi ninachunga hazina.
they don't proclaim that they are making a saving.
Hakuna anaambia kila mtu mimi nachunga hazina ya hivi na hivi.
They don't tell someone that they're making a saving a certain amount.
Inakuwa sirini mwako,
It is a secret in you.
ila unajua sababu itakusaidia kesho.
But you know that it will help you tomorrow.
Unachunga hazina yako sababu itakusaidia kesho.
You're laying up your treasure to help you tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila binadamu anajua anachunga hazina.
Every human being knows to save.
Yule asiyochunga hazina
The one who doesn't save, it means they're foolish.
inamaanisha akili hazimo. Sababu tuna watoto.
For we have children.
Inawezekana mme wa mtoto wako akaje nyumbani na saa 8 ya usiku.
Maybe your husband will come home late.
Sijui kama utaenda kwa jirani nikopeshe unga.
Would you go to a neighbor saying, give me flour?
Sijui kama hiyo saa 8 utaenda kugonga jirani ungenikopesha hata $500 niende kununua mbuzi.
Would you go to a neighbor saying, give me money so I can buy food?
Haitowezekana.
That's not possible.
Unaangalia kwa ile hazina ambapo umechunga.
But you'll look in your savings.
Kuna wakati unatembea tu na gari imegongwa ghafla.
There are times you have a car and you crash.
Na inakubidi kesho uende kukazi.
And tomorrow you have work.
Kama hukuchunga hazina utagusa wapi?
If you had no savings, where would you get the money?
Unaenda kwa huyu nikope.
You'll go to this one to borrow, to another person to borrow, and everyone will tell you, I don't have.
Unaenda kwa huyu nikope. Kila mtu anakuambia sina. Inakubidi uchelewe kazini hata wiki mzima au mwezi.
You'll even delay from work for a couple months.
Najua hiyo kazi inaisha hivyo.
I know that job has ended because you had no savings.
sababu haukuchunga hazina. Lakini ungechunga hazina, ungekwenda kuchukua pale kwenye uchunga hazina,
But if you had a savings, you will take where you laid your treasure,
ingekusaidia moja kwa moja, ndipo ujue mengine.
and it will help you for you to know how to solve other things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia hata siafu zinachunga hazina.
If we look at even bugs keep a saving.
Wanafanya wakati wa jua linawaka,
Whenever the sun comes,
hao wadudu wanachunga hazina yao.
these little animals keep their savings, waiting for the rain to come.
Wanasubiria mvua ikinyesha, wataanza kutoa chakula.
They would have food.
Lakini yule ambapo hakuchunga hazina
But the one who didn't keep their food
anakuwa sawa mnyama hana akili.
will be like an animal without mind.
Hiyo ni hazina ya mwanadamu.
That is the treasure of men.
Lakini hazina tutaiongelea kwa siku ya leo
But the treasures we'll speak about are the treasures of heaven.
ni hazina ya mbinguni. Sisi Wakristo tunaongelea hazina ya mbinguni.
We are speaking about the treasures on heaven.
Hii sadaka ambapo tunayoitoa hapa,
This offering we offer here,
tunatoa kwa ajili ya hazina zetu.
we offer it because it is our treasure.
Ukichanga mchango kwa ajili ya kazi fulani ya kanisa,
If you give for the purpose of the work in the church,
usiwe na mawazo ya kwamba ulitupa.
don't think that you threw it away,
Unachunga kwa ajili ya hazina yako.
but you are protecting as a treasure.
Mkristo lazima ujue kama ninachunga hazina au sichungi hazina.
A Christian must know that they're putting a treasure.
Mkristo unapaswa kuwa na hazina.
You must have a treasure.
Sababu watu wengi anapotoa,
For when others offer,
anatoa akinungunika.
they just offer with mourning.
Anatoa ana hali nzuri.
They offer with sadness,
Anajua ya kwamba anatolea mama riziki.
thinking that they're offering to Mama Riziki, knowing they're offering to a pastor here.
Anajua kwamba anatolea mapasteri wenye kuwa hapo. Lakini ungejua, ungekuwa na busara, ungejua mali ambapo unatoa,
But if you knew, had you had wisdom, you would know the offering you're giving.
utaikuta mahali roho yako itakuwa.
You will find it where your heart is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi tunavyoifanya hapa chini ya jua
What we do here on earth would not go in vain, but it is set as a treasure in heaven.
havitakufa bure. Vinawekewa hazina mbinguni. Vinawekewa hazina mbinguni.
It is set as a treasure in heaven.
Unapotoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Bwana, usitoe na moyo mkunjufu.
When you offer your offerings for the work of God, don't offer with a bitter heart.
Usitoe na moyo ambapo haupendi.
Don't offer with a heart that doesn't want, but offer with a willing heart.
Upende na moyo uwe mkunjufu. Sababu unapotoa wakati unapenda,
For when you offer willingly, the offering will be blessed.
hiyo sadaka inabarikiwa. Na Mungu anajua kama ulitoa.
And God knows that you offered.
Lakini unapotoa na manunguniko,
But when you offer unwillingly,
ingekuwa heri ungetupa. Sababu haina nafasi itaenda.
amen, you're working in vain.
Unafanya kazi bure. Utoe sadaka yako wakati unapenda.
Offer your offering when it willingly.
Wakati moyo wako unajitoa ya kwamba nitatoa.
When your heart desires saying, I will offer.
Sababu hata ingekuwa senti moja tu,
Because even if it was 1 cent,
ukitoa na roho yako inapenda,
if you offer with a willing heart, it will please the Lord.
inamfurahisha Mungu sana. Lakini ukitoa na wakati unanungunika,
But if you offer with sadness, it's better to even scatter it.
ni afadhali ungetupa. Sababu hivyo haufanye kitu.
For you're not doing anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kusinzia mama, baba, acha kusinzia, tutakawia, ni muda michache tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muniangalie huku, muniangalie, msisinzie. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utoe sadaka ya wakati unapenda.
Offer your offerings willingly.
Sababu mtu akipenda kitu unamaanisha unajua kinaenda wapi.
When someone receives something, know that where it is going.
Lakini ukitoa na kusukumwa,
But if you do it by force,
utaweka unakunja sura.
you will frown your face,
Unafikiria ya kwamba unatupa.
thinking that you're just scattering it.
Tujue hiki tunachokitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Let's know what we're doing is offering for the work of God.
Hapo ndipo roho zetu zitakuwa.
That's where our hearts will be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunapotoa sadaka, tunapochanga kitu kwa ajili ya mapenzi ya Bwana,
As we offer our offerings, when we give something for the will of God, it will not go in vain.
hakitaenda bure. Hata ukitoa kopo la maji,
Even if you offer water,
hata ukitoa $100,
even if you offer $100, even 1 cent for the work of God, it won't go in vain.
hata senti kwa ajili ya kazi ya Bwana, haitoenda bure. Atatuwekea hazina.
He will prepare us a treasure.
Jamani, tujiwekee hazina mbinguni.
Let's keep ourselves treasures in heaven.
Maana hii hazina ya hapa inachukuliwa na wezi.
For the treasure on earth, they're taken by thieves.
Hii yote michango tunachanga kwa ajili ya mafamilia na vingine
Everything we donate here on earth is of the flesh,
ni ya mwili. sio hazina ya mbinguni.
not the treasures in heaven.
Kwa hiyo kila Mkristo, kila mpendwa, ujifunze kuweka hazina yako mbinguni.
Therefore, every Christian, learn to lay up treasures in heaven.
Ukikosa kuweka hazina mbinguni,
If you fail to lay your treasures in heaven,
utakuwa kama wale wanawali 10.
you will be like the virgin, the five virgins.
Maana wale wanawali 10, wale watano ambapo hawana busara,
Those 10 virgins, the ones who didn't have wisdom,
hawakujua kama Bwana atatokea wakati gani.
they didn't know when the Lord would come.
Walikula tu wakimaliza mafuta.
They just finished their oil.
Lakini wale wenye busara
But the wise virgins, they kept their lights because they had wisdom.
walichunga, ina maana wana busara. Kwa hiyo Mkristo unapaswa kuwa na busara.
Therefore, Christian, you must have wisdom.
Jua ni kule hii
No, I should eat this,
na hii nimtolee Mungu sehemu ya 10.
and I should give this to God as tithing,
Na hii nimtolee Mungu kwa ajili ya kazi yake.
and give this to God for his work.
Hivyo unachunga hazina ya mbinguni.
There you are laying up your treasures in heaven.
Usiwe Mkristo ambaye hana hazina mbinguni.
Don't be a Christian without a treasure in heaven.
Na wakati unapotoa, usitoe kwa sababu utazamwe na watu.
And when you offer, don't offer to be seen by people.
Ukitoa sababu watu wakutazame,
If you offer so people can see you, you will have done a work in vain.
utakuwa umefanya kazi bure. Maana mwanadamu hana malipo yoyote.
For men can't repay you, but God, He knows what is in secret.
Lakini Mungu yeye anajua sirini, anajua unachokifanya na atakulipa
He knows what you do, and He will repay you
sababu unafanya kwa moyo wako mkunjufu.
because you do it willingly.
Lakini watu wengi anapotaka kutoa
But many people, when they offer, it is an announcement.
inakuwa matangazo. Mimi nilitoa hivi.
I offered this much.
Mimi, hiyo sio sadaka.
That is not an offering.
Maana Biblia inasema unapotoa na hii mkono,
For the Bible says when you offer with this hand, may the left hand not see what you're doing.
mkono wa kushoto usijue habari. Tutoe sadaka tukimaanisha ya kwamba tunamtolea nani.
Let's offer willingly, knowing who we are offering to.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutoe sadaka tukimaanisha tunamtolea nani.
Offer your offerings willingly and knowing who you are offering it to.
Maana tukijua tunayemtolea,
For if you know the one you are offering it to,
tutatoa kwanza na adabu.
you will offer with reverence.
Na hatutatoa kilema.
And we won't offer it in vain,
Tutatoa kondoo aliyekuwa mzima.
but we will offer something that is whole.
Lakini kama hatujue tunayemtolea ni nani,
But if we don't know the one we are offering to, you will offer with defect.
utatoa kilema. Unatoa deni ambapo hautalipa miaka yote mpaka utakufa.
You will, amen.
Sababu watu wakutazame fulani tu wametoa hapa.
So people can see you.
Achana na hiyo, sio mapenzi ya Mungu.
This is not the will of God.
Ikiwa hauna, subiria muda utapata.
If you don't have, wait for a time where you get.
Usitangaze matangazo ya kwamba nimetoa na wakati haukutoa.
Don't proclaim I offer when you didn't offer.
Hivyo haujue unamtolea nani.
You must know who you're offering to.
Huyu tunayemtumikia ni Bwana wa ajabu.
The one we serve is the God of wonders.
Huyu tunayemtumikia na macho ya ajabu.
The one we serve has eyes.
Unaweza ukaficha wanadamu,
You can hide it from men, but you can't hide it from him.
lakini yeye hawezi kufichika. Hauwezi kuficha Mungu jambo lolote linalotendeka chini ya maji.
You can't hide it from God. What is done here on earth, the Lord sees.
Bwana anaonyesha bayana. Linalotendeka usiku, ulikuwa wewe mwenyewe nyumbani kwako, lakini Bwana analionyesha.
What is done in the night, you are alone at your home, but the Lord sees.
Kwa hiyo unapomtolea Mungu sadaka, usimtolee kilema.
Therefore, when you offer to God offerings, do not offer with defect.
Ile ambayo unadharau ndio utaenda kumtolea Mungu.
What you despise is the one you offer to God, saying God doesn't see.
Eti sababu Mungu haone. Mungu ana macho ya kuona.
God has eyes, he sees.
Umtolee kadiri na uwezo wako.
Offer in accordance to your ability.
Sijasema kwamba uende kuiba.
Not saying go steal.
Angalia, hii ndo naweza kumtolea Mungu.
Look, can I offer this to God?
Hii ni halali mbele za Bwana.
Is this good before God?
Maana sijue mfalme anaweza kaja hapa
For a king can come here,
ndio ukaenda kukamata ile kondoo ambapo imekuwa ya mlemavu inatembea hivi, ndio utaweza kutolea mfalme.
and then you get a donkey that is defective, for example.
Utajisikia aibu.
You will feel ashamed.
Na huyo ni mfalme wa dunia.
And this is the king of the earth.
Asa huyu tunayemtumikia, huyu ni mfalme katika wafalme wa hali ya juu.
How about the one we serve? He is the King of kings. Amen.
Kwa hiyo tumuogope Mungu wakati tunapotoa sadaka.
Let us fear God when we offer offerings.
Wakati tunapotoa sadaka tumuogope Mungu.
When we offer to him, let's fear him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitoe kilema.
Do not offer with defect.
Usitoe kwa ajili utazamwe na watu.
Do not offer to be seen by people.
Utoe kwa ajili unamtolea Mungu.
But offer because you are offering it to God.
Uelewe ya kwamba unamtolea nani.
Understand who you are offering to.
Unapoelewa ya kwamba naye mtolea ni nani,
When you know who you are offering it to, you will learn how to offer.
utajifunza kitu cha kumtolea. Utaleta kile kitu ambacho hakina kazi.
You won't bring something that is useless,
Utaleta kile kitu ambacho unajisikia nimetoa, nimepungukiwa.
but you'll bring something that you know is meaningful.
Utatoa kitu ambacho unajisikia hivi nikitoa hiki
You'll offer something knowing if I offer this, amen, I will be lacking in a certain area.
nimepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatoa kitu hakina thamani.
You won't offer something that is not valuable.
Tujifunze kumtolea Mungu, sababu tunaweka hazina mbinguni.
Let's learn to offer to God, for we are laying up our treasures in heaven.
Hatutoe kwa ajili ya wanadamu.
We're not offering for men.
Watu wengi wanajiuliza sadaka inaenda wapi?
Many people ask, where does the offering go?
Ungetaka Mungu ashuke hapa ili akule sadaka yako?
Did you want God to come to take your offering?
Mimi nikikula sadaka yako ni sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji akikula sadaka yako ni sawa.
If the pastor takes it, it's fine.
Mwamini akikula sadaka yako ni sawa.
If the reader takes it, it's fine.
Sababu Mungu hatashuka mbinguni.
Because God won't come on earth.
Mungu anatumika na watu.
But God works with people.
Sadaka yako ikinunua hivi vyombo vya kanisa unachukia?
When your offering buys the things of the church, it's working.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapiga hesabu ya kwamba wiki ijayo nilitoa 20.
You count saying, I offered $20 last week.
Hii wiki ile 20 nitapiga wiki 4.
This week, I will offer it after 4 weeks.
Haujua kama vyombo vinanunuliwa na pesa yako.
Not knowing that every instrument is bought with your money.
Unataka tupandishe pesa mbinguni?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni hakuna account.
In heaven, there's no account.
Utoe ujue tutafanya kazi ya kanisa.
But offer knowing that it will be do the work of God.
Sisi ambapo tunaposimama hapa tutakula.
Us who are standing here, we will eat.
Lakini ukiweka hesabu aseme ninaweka pesa zangu zinaenda wapi?
But if you think, where is my money going?
Hautatoa.
You won't offer.
Lakini unajiwekea hazina mbinguni.
But you're laying up your treasure in heaven.
Haviende vya bure. Hata kopo ya maji italipwa.
Even the cup of water will be repaid.
Na usitoe sababu tukuone sisi.
And don't offer so you can be seen.
Ukitoa sababu mimi nikuone, unafanya kazi bure.
If you offer so I can see you, you are working in vain.
Toa tu kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Offer for the love of God.
Yeye alijitoa kwa ajili yetu.
He gave himself for us.
Wewe ukitoa dola yako 100 au 50 unaona kama ni kitu cha ajabu.
If you give your $100 or $50, you see as a big thing.
Wangapi wanaharibika hivi wasionekane kwa ajili ya wamjue Yesu?
How many are destroyed because they don't know Jesus?
Wanaogotwa, wanakuwa wawezi, wanakuwa watu wasiofaa.
They've become thieves and many other things.
Lakini wewe ambapo umeokolewa unaonekana ya kwamba umefaa.
But you who are saved, you are seen as valuable.
Hiyo sio neema ya Mungu.
Is that not the grace of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutoe kwa ajili ya upendo wa Bwana.
Offer for the love of God.
Tutoe kwa ajili ya kumpenda Kristo.
Offer for the love of Christ.
Maana yeye alikuwa wa kwanza kutupenda.
For he was the first to love us.
Hakuna cha kumlipa sisi.
There's nothing we can repay him.
Hii kazi ya kanisa tutafanya ndo basi.
The work will do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji wetu soma Mathayo huyo huyo
Our reader read Matthew 6, 1-2.
6 mstari wa kwanza utaishia 2.
Sura 6 mstari wa kwanza hadi wa pili kwa jina la Yesu.
Mstari wa kwanza.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka yako, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi ambapo nimeandika hapo.
It's not I who wrote this.
Najua kila mtu alisikia ilikuwa ni Kiswahili.
I know everyone read it was in Swahili.
Unapotoa sadaka usitoe sababu watu wakuone.
When you offer, don't offer so people can see you.
Utoe sadaka kwa ajili ya Mungu.
But offer for God,
Usifanye kama mnafiki.
not as a hypocrite.
Mnafiki anapotoa sadaka, kuna karatasi nyingi zimeandikwa hapa karibu makanisa yote mzima.
When a hypocrite offers, there's many letters that are written here in church.
Mimi nitatoa hii, mimi nitatoa hii.
I will offer this, I will offer that.
Hata muuliza deni anachoka.
Even the one who gets debt is tired.
Kuna watu mpaka hivi walileta makaratasi ya Afrika, wapo.
There are people who wrote, I will offer this, I will offer that.
Nitatoa hii, nitatoa hii, bila kujua anamtolea nani.
Not knowing who they're offering it to.
Hiyo sadaka mpaka hivi ya kutoa.
The offering, you still haven't offered it.
Na utakufa bila kuitoa.
And you might die without offering it.
Na unajiweka kama vile haujui.
Amen.
Unajiweka kama vile unasahau.
And you act like you forgot.
Toweni masadaka ambapo mmekwenda kuandika kwenye makaratasi.
Offer the offerings that you wrote.
Sio halali mbele za Bwana.
Amen.
Sio halali mbele za Bwana. Tujue tunayemtolewa ni nani.
Let's know who we are offering it to.
Tunayemtolea ni nani?
Know who you are offering it to.
Hiyo makaratasi uende ukate makaratasi ulipe zile deni.
Those papers, you should pay them.
Usiwe na deni kwa Mungu.
Have no debt with God.
Ikiwa tukifanya harambee ndani ya kanisa, kama unajisikia hauna, tafadhali tulia chini.
If we do donation in church, and if you feel like you don't have it, please just stay down.
Maana huyu ni Mungu mwenye hasira.
Because this is the God of wrath.
Maana huyu ni mwami wa wami.
He is the God of wrath.
Tafadhali utulie chini.
Amen.
Usiweke sadaka sababu mama mchungaji akuone na fulani naye alitoa.
Don't get an offering so that they can see you.
Tafadhali utulie chini.
Just stay seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utoe kile unacho.
But offer what you have.
Andika karatasi ikiwa utalipa.
Write your paper if you will.
Usiandike karatasi sababu tukuone fulani alipita mbele.
Don't write it so we can see that this person wrote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaleta chukizo mbele za Bwana.
It brings anger before God.
Hiyo inaleta chukizo mbele za Bwana. Ikiwa unajijua hiyo karatasi unayo,
If you know that paper you have, even if you left it in Africa, send money
hata kama uliacha Afrika, tuma pesa. Utume pesa Afrika ya kwamba nimelipa ile deni niliacha nimeandika.
saying that I'm paying this paper that I left, and have no debts of God.
Usife na deni ya Mungu. Usije ukafe na deni ya Mungu.
And don't die with the debt of God.
Maana uliweka sababu watu wakuone.
Amen.
Ilikuwa kwenye mkutano nikasikia aibu, nikaona mimi kukosa kusimama, wataona ni mimi ndo nilibakia chini tu.
I was at a conference, I felt ashamed. If I don't stand, they'll just see me sitting.
Watu wengi wanafanya hivyo.
Many people do this.
Ole kwa wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tuache mapenzi ya Mungu itende kazi.
Let's let the will of God happen.
Siku ambapo uko na pesa ama una kitu cha kutoa, hebu simama utoe.
The day that you have money or you have something to offer, stand and offer it.
Ikiwa hauna, ina wakati mwanadamu anakosa.
If you don't have it, there's a time that we don't have.
Mungu hakulazimishi.
God is not forcing.
Toa wakati moyo unasema napaswa kutoa.
Offer when your heart speaks.
Moyo ukisema unapaswa utoe.
When your heart speaks, you should do it.
Sababu wakati unapotoa, moyo wako unakwambia.
Because when you offer, your heart speaks.
Kwa hii unaona ukitoa hii dola kabisa ni kweli.
If you offer this, it's true.
Kila mtu roho yake inamwambia hivyo.
Everyone, their heart,
Lakini unasema nitatoa, nani atajua?
but you say, I will offer and not offer.
Yeye mjua yote amekwisha kujua.
The one who knows all knows.
Toa sadaka kadiri na kipato unacho.
Offer in accordance to your ability.
Linganisha ile ambapo moyo umependa.
Amen.
Usiende kutoa kilema.
Don't just offer with defect.
Usitoe sababu watu wakuone.
Don't offer so people can see you.
Hayo madeni tuyaondoe.
Let's remove these debts.
Bwana Yesu hataki hayo madeni.
The Lord doesn't want us to have debts.
Mungu amechukizwa na hayo madeni.
Amen.
Imejaa ndani ya watu.
It is filled with many people.
Imejaa ndani ya Wakristo.
It is filled in the church.
Ya kwamba mimi nitatoa hiki.
Saying, I will offer this.
Mimi nitatoa hiki.
I will offer this.
Mwaka nenda rudi.
The year comes and goes.
Mashemashe wanafika wanakuuliza,
The ushers ask you,
mama fulani, ile pesa ya kanisa je?
the church of the money, you say, I don't have it.
Sijapata. Wanauliza mara pili mara tatu.
They ask 2 times, 3 times.
Wanasema yeye na Mungu wake.
You say, you and your God.
Wewe unadhani ya kwamba wanasema vizuri.
You think they're saying it's a good thing.
Wanakusitaki mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu akuhurumie.
Amen.
Usitoe sadaka kwa ajili ya kupendeza wanadamu.
Don't offer to please men,
Utoe kwa ajili upendeze Mungu aliye hai.
but offer to please the living God.
Utoe sababu unajua unamtolea nani.
Offer because you know the one you are offering to.
Utoe sababu unajua inaenda wapi.
Offer because you know where it is going.
Sadaka yako utatoa
Your offering, you will offer it.
haiendi bure.
It will not go in vain.
Inatumika kazi ya kanisa.
But it does the work in the church.
Inatoa watumishi hapa, wanaweka hata essence, wanaenda kuangalia wagonjwa.
It helps even the children of God in the church.
Inaweza kuwekwa hapa, inaenda kutoa injili huko.
It can help even with the gospel.
Hivyo Mungu anajua kwamba ulitoa.
God knows that you offered.
Lakini wewe unakwenda kutoa sababu watu wakuone.
But you offer because people can see you.
Na unatangaza machoni pa watu ya kwamba mimi nimetoa.
And you proclaim and announce that I have done a charitable deed.
Na hiyo saa Bwana akaandika ya kwamba umetoa.
Amen.
Lakini mpaka sasa miaka 10 haujatoa.
Amen.
Mpaka sasa mwaka haujatoa.
Until now, a year you have not offered.
Unajifariji ya kwamba nitatoa tu.
But you encourage yourself, I will just offer.
Ya kwamba nitatoa tu.
I will just offer.
Bwana amechukizwa na hiyo.
God feels bad about this.
Imekuwa chukizo mbele za Bwana.
Amen.
Imekuwa chukizo mbele za Bwana. Tujikwamue kwenye mitego ambapo tunajiweka wenyewe.
Amen.
Sababu hakuna aliyekuambia ya kwamba mpaka leo utoe.
Because no one told you to offer.
Ulikuwa na akili yako timamu, ukasimama, ukasema mimi nimetoa $200.
Amen. You stood saying, I will offer 200
Wa kuandika hakusita akaandika.
and I won't write.
Lakini hiyo mkutano ilituma utoe hiyo pesa iliisha.
Tunaingia mkutano mwingine, inaisha ile 200 yako au yatoa.
But we've entered another conference. It's finished. And you have yet to pay that 200.
Lakini kazi ya Mungu inaendelea tu.
But the work of God continues.
Kama ni vyombo wananunua tu.
If it is instruments, we continue to buy.
Wengine wanaweka ile ungeweka wao ungeweka, wao unakataa kuweka, wao wanaweka tu.
And others, amen.
Weza kwako zinabakia deni pale pale. Wengine wanaweka tu.
And others offer.
Unajua ya kwamba wanaweka kwa ajili yako.
You think they offer because of you.
Hakuna. Hiyo deni uiondoe, inakuwa chukizo mbele za Bwana.
Amen.
Inakuwa chukizo mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji wetu soma Mathayo huyo huyo.
Our reader read Matthew 4:22.
22 35.
Tunasoma Mathayo 22
35.
na 35. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu. Amen.
35.
Oh, 33 na 5.
Na 5.
Mathayo 22
Kwa 35.
35. Yeah. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ulisoma 35 hivyo? Mathayo 22 usome mstari wa 35.
Yeah, ndio.
35.
Yes.
Ni Mathayo tu. Bado. Mathayo 25 mstari wake wa 35.
Oh, ulisema 22. So tusome Mathayo 25 mstari
Kwa 35.
35. Tunaisoma kwa jina la Yesu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkanywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha.
Haya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo watu wanauliza ya kwamba
This is where people ask.
Yesu anasema nilikuwa na njaa,
Jesus said, I was hungry
hamkunipa chakula.
and you didn't give me food.
Nilikuwa mgonjwa, hamkuenda kunitazama.
I was sick. You didn't come visit me.
Ndipo wenye busara wakajiuliza, ukishuka hapo kote chini, nasema ulikuwa na njaa lini?
And then they asked themselves, you were hungry, how?
Ulikuwa mgonjwa lini?
You were sick when?
Ukimwangalia mmoja wapo, unamwangalia Yesu.
When you tend to another, you tend to Jesus.
Ukitoa mali yako kwa ajili ya mmoja wapo,
When you offer because of someone, you're offering for Jesus.
unatoa kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana utamuona Yesu akishuka hapa chini ya juu.
For you won't see Jesus come here on earth.
Ukitumikia ambapo anahangaika njiani, ukimsaidia mtu ambapo amehangaika njiani,
If you help someone who's troubled on the road,
hivyo moja kwa moja umemsaidia Yesu.
there you are helping Jesus.
Lakini ukiangalia kwamba utaona Yesu akipiga hodi mlangoni pako,
But if you wait to see Jesus knock at your door, you will stay up all night.
utakesha. Maana Yesu anatumika na watu.
For Jesus works with people.
Utajua siku mtu atakuja kwako anahangaika, lakini wewe unamunyima chakula.
You won't know when someone will come to you with a problem and you fail to give them food.
Mgonjwa anagonjwa, unakataa kwenda kumuona.
The sick is sick. You fail to visit them.
Unapofanya hayo yote, utakuwa umefanya kwa ajili ya Yesu.
When you do all this, you will have done it for the will of God.
Utakuwa umefanya kwa ajili ya Yesu.
You will have done it because of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu anatumika na watu.
For Jesus works with people.
Na ndipo atauliza, nilikuwa mgonjwa,
And he will ask, I was sick.
hamkuenda kuniangalia.
You didn't visit me.
Nilikuwa uchi, hamkunivalisha.
I was naked. You didn't clothe me.
Ukitendea mtu mema, jua ya kwamba ni Yesu mwenyewe ambapo umekwenda kutendea.
If you do something good to another, know that it is like doing something good to Jesus.
Lakini usimtendee kwa kujifurahisha.
But don't do it to satisfy yourself.
Umtendee kwa moyo wa kutoka kwa ajili ya jina la Yesu.
But do it for the will of God.
Lakini ukifanya sababu watu wakuone,
But if you do it to be seen,
itakuwa sio halali.
amen.
Hauwezi kupata kitu kwa yale ambapo umetenda.
You won't be rewarded for what you have done.
Utende kitu kwa ajili ya upendo wa jina la Yesu.
But do it for the love of Christ, not to be seen by others.
Usitazamwe na watu. Usifanye kitu sababu watu wakuone wewe ni mzuri.
Don't do it so people can see you as good,
Fanya kwa ajili ya matendo ya jina la Yesu.
but do it for the will of God.
Ili watu unafanya sababu watu wakujue, watu wakuone?
You do it so people can see you, no.
Hapana. Ukifanya kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Yesu, utakuwa umefanya vema na utakuwa umeweka hazina mbinguni.
But do it for the will of God. Amen. And there you'll be laying your treasures in heaven.
Kila mtu ajifunze kuweka hazina mbinguni.
Everyone learn to lay your treasure in heaven.
Maana vya hapa vinaliwa na nzige,
For what is here will be eaten by moths.
vinakamatiwa na wezi,
They'll be taken by thieves.
lakini huko vinachungwa sahihi.
But in heaven it is guarded and cherished.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana liwe kwenu na kwangu katika jina la Yesu.
The word of God be with you all in Jesus' name.